Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Godbless Lema pia anakwenda kwenye Twitter kwa mara nyingine na kutweet kwamba kila mbunge wa upinzani mwenye kesi anaweza kufungwa. Watu wanakubali hukumu kwa sababu wanaamini mahakamani kuna haki. Siku wakiamini kuwa mahakamani hakuna haki, bali maelekezo, ni dhahiri kuwa nchi itaharibika. Kulinda haki na heshima ya mahakama ni nguzo muhimu kwa amani ya nchi. Ni maneno mengine ambayo tafsiri yake ni pana sana. Waswahili wanasema ni maneno mtambuka yaliyozungumzwa na Godbless Lema kwenye Twitter yake kama ambavyo inaonekana hapo. Sasa ujumbe huu ni wazi, ni message ambayo inakwenda kwa mahakama zetu za Tanzania, lakini inakwenda kwa watawala kutoka kwa Godbless Lema. Na si mara ya kwanza kwa Godbless Lema kuwa miongoni mwa wale wabunge wa Chadema ambao wepesi sana kukimbilia kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter na kwingineko kwa ajili ya kuzungumza mambo kama haya, wakilenga serikali moja kwa moja, indirect ama direct, ili mradi tu kuhakikisha kwamba message yake inafika kwa wananchi waliomweka mamlakani kama mbunge, lakini pia kwa Watanzania. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kuiandama serikali ya Rais John Pombe Magufuli kwa namna mbalimbali, kwa nyanja mbalimbali, na wengi wamekuwa wakizungumza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, aidha wakikosoa, wachache wao wakipongeza. Safari hii mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, huyu ni mwanachama wa Chadema, amekwenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba demokrasia ilipoanza kushambuliwa niliwaonya MPs wa CCM kuwa hawataweza kuwa salama. Sasa MPs wa CCM thamani yao haipo tena, kwani viongozi wao wana uhakika kushinda bila utaratibu wa haki katika uchaguzi. Sasa shangazi zao wataanza kushughulikiwa, mtu atavuna alichokipanda. Twitter hii ya Godbless Lema inaenda moja kwa moja kwa wabunge wa CCM kwamba watavuna walichokipanda. Kwa sababu gani? Huenda Godbless Lema anajibu kile ambacho kilizungumzwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli wakati akiwaapisha mawaziri na wale viongozi mbalimbali ambao amewateua hivi karibuni katika mabadiliko yake madogo aliyofanya kwenye baraza lake la mawaziri. Si jambo geni sana kumuona Godbless Lema akiwa anajibishana na Mheshimiwa Rais kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mara nyingi anapoona kuna jambo linamkera kwenye moyo wake, amekuwa akikimbilia kwenye Twitter na kutweet maneno kadha wa kadha kama haya ambayo unaona hapo kwenye Twitter yake. Je, ni sahihi kwa Godbless Lema kufanya hivi ama si sahihi? Majibu unayo ndugu yangu, niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.